Mtu amefanya kosa, mtu amefanya kosa, anatetea dhambi yake, anatetea kosa lake. Sauli anaambiwa umefanya nini? Anatetea dhambi yake, kosa lake. Nasema Bwana, mimi niliona umekawia, mimi niliona Wafilisti wananikaribia, nikaona Bwana, acha nipeane hii sadaka. Akatetea kosa yake. Ukiona mtu anatetea, Adamu alipoulizwa na Mungu, kwani umekula tunda? Hakukubali, alitetea kosa yake, akasema ni huyu mwanamke umenipa. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye akiona makosa yake anasema mnanionea, hamunipendi, mnanichukia, oh, mwataka mnifukuze, anatetea kosa yake. In fact, mtu kama huyo anakunyamazisha kwa kuongea makosa ya watu wengine. Mtu fulani alifanya, mbona mkufanya hivyo? Mbona mimi? Mtu fulani alifanya, mbona mkumketisha? Mbona mimi mnaniketisha? Mtu fulani alienda, mbona nyinyi hamkumketisha? Anasahau ya kwamba kinyesi cha zamani na kinyesi kipya kinachotoa harufu ni gani? Hiki kipya ndio kinatoa harufu. Ah. Kinyesi cha zamani na cha sasa. Yule jamaa alienda kule akiwinda akafanya mambo yake huko, mvua ikanyesha nini, jua likawaka, hata harufu hakuna. Lakini huyu ambaye alifanya hiyo kazi jana, tukipita hapo harufu tunaisikia. Sasa amesahau ya kwamba hiki ni kipya, hiki ni kinyesi kipya, hiki lazima kitoe harufu. Na Mungu ni Mungu ambaye anawapenda, anawaonya. Unaponywa, unapendwa dada, unapendwa ndugu, unaregeshwa. Maandiko anasema na mtu kati yetu akianguka tumrejeshe kwa upendo. Unaregeshwa kwa upendo, lakini kwa sababu uko na moyo wa ukaidi, moyo wa ukaidi. Yesu Kristo anasema kwamba Baba, wote ulionipa nimewatunza, nimewalinda, isipokuwa huyu mwana mwovu Yudas Iskariot, yeye tu peke yake. Na Yudas Iskariot alipotoka, Mungu alireplace yeye na jamaa mmoja anaitwa Matias. Kwa hivyo pengo alikubaki, pengo alikubaki. Kwa hivyo ukiona mtu akionywa